Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki, ibariki Tanzania, tubariki watoto.
Kwa niaba ya Kamishna wa Uhifadhi wa Misitu Profesa Dosantus Silayo, nitoe shukrani za dhati kwa kukubali kwako kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa utoaji elimu kwa wafanyabiashara wa mazao ya misitu na nyuki. Ndugu mgeni rasmi, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS ni wakala wa serikali iliyopewa jukumu la usimamizi wa rasilimali za misitu na nyuki kuwa endelevu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Ndugu mgeni rasmi, misitu huchangia katika uhifadhi wa mazingira na huchangia 2% hadi 3% ya pato la serikali pindi inaposimamiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa na serikali. Ndugu mgeni rasmi, rasilimali za misitu na nyuki zinapotumika vibaya bila kufuata sheria, kanuni na taratibu, matokeo yake kuharibika kwa mazingira yetu kama vile kukosa mvua kwa mvua za kutosha, ukame na mvua za mafuriko, na serikali kukosa mapato yake kupitia mirabaha ya tozo na kuingia gharama kubwa katika kusaidia wananchi wake pindi majanga ya uharibifu wa mazingira yanapotokea. Ndugu mgeni rasmi, kupitia TFS inaendelea na programu za kutoa elimu ya utaratibu wa uvunaji, usafirishaji na athari zipatikanazo pindi utaratibu huu usipofuatwa, umuhimu wa kupanda na kutunza miti na misitu katika maeneo yetu. Ndugu mgeni rasmi, utoaji wa elimu ni kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Ndugu Mohamed Mchengerwa aliyoelekeza katika maadhimisho ya sikukuu ya wakulima, sikukuu ya wakulima 88, kwamba tuhakikishe rasilimali za misitu na nyuki zinakuwa na tija katika uhifadhi wa mazingira na kusaidia kuongeza pato la serikali kwa kuzingatia kilichovunwa kimefuata taratibu na kimelipiwa mrabaha wa serikali sawa na kilichovunwa na kusafirishwa.
Ubungo, jipigeni makofi mengi sana. Lakini meneja wa TFS wa wilaya zetu mbili, Kinondoni na Ubungo, wahifadhi wetu kutoka kanda ya Mashariki, lakini na mhifadhi wetu kutoka wilaya ya Ubungo na Kinondoni. Kwa dhati ya nafsi yangu kama msimamizi wa shughuli za serikali, nitumie fursa hii kuwapongezeni sana kwa kutambua na kuona umuhimu wa kutoa elimu kwa wafanyabiashara wanaofanya biashara ya mazao ya misitu. Na leo hii tumekusanyika hapa kata ya Mbezi mkitoa elimu hii, lengo likiwa ni moja tu, kuilinda Tanzania kupitia rasilimali hii ya misitu, lakini mbili, kuwasaidia wananchi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ambao wamewekeza mitaji yao kwenye biashara hii waweze kufanya biashara katika hali ambayo ni ya amani na utulivu, kwa kuwawezesha kuzitambua sheria, taratibu, kanuni na miongozo. Jambo hili mlilolifanya ni maelekezo ya serikali. Ndugu wafanyabiashara wa mazao ya misitu kwa wilaya yetu ya Ubungo na kwa kuanzia kata hii ya Mbezi, nitangulie kusema kwamba hapa hamjaja kupoteza muda, mmekuja kupata jambo kubwa ambalo litawasaidieni kwenye biashara. Kwa muda mrefu wafanyabiashara wanaofanya biashara ya mazao ya misitu wamekuwa wakiona kwamba kama serikali inawafuatilia sana na kuwaonea hivi. Ukisema uanze kuchukua maoni ya mtu mmoja mmoja, umsimamishe mtu wa mkaa atakuja na kilio chake kikubwa, mtu ambao naye atakuwa na kilio chake kikubwa, mtu wa kuni naye atakuja na kilio chake kikubwa sana. Na wengi huwa wanaona kama sekta hii haiwathamini, lakini leo nataka niwaibieni siri.
Ninyi wafanyabiashara wa mazao haya ya misitu ndio ambao mmebeba mustakabali wa ustawi wa taifa letu. Ili taifa hili liendelee kuwa na maendeleo, lazima mazingira yaendelee kuwa imara na madhubuti. Ili mazingira yaendelee kuwa imara na madhubuti, lazima dhana ya uhifadhi ipewe nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Na ndio maana wenzetu hawa wa TFS kwa kweli kupitia Profesa Dos Santos na timu yake wanafanya kazi kubwa sana ya kupambana na uhifadhi ili kuendelea kuifanya taifa letu liendelee kuwa na misitu ya kutosha, tuwe na hali ya hewa ya kutosha na tuwe na maisha endelevu kwa kutokana na uhifadhi endelevu. Hongereni sana TFS kupitia kwa Dos Santos. Hongereni sana tena sana kwa kazi kubwa na njema ambayo mnaendelea kuifanya. Sasa ninyi kama wadau, wajibu mlionao kwenye shughuli hii ya leo ni kuwasikiliza wahifadhi wetu wanasema nini kuhusiana na dhana ya ufanyaji wa biashara za mazao ya misitu. Wote hapa tunategemea miti. Ndani ya mti tunakwenda tunapata mizinga ya nyuki, hatimaye tunavuna asali. Miti. Lakini ili biashara zenu ziendelee kuwa endelevu, lazima tuiharibu miti. Maana ili upate mbao lazima ushushe mti. Ili upate kuni lazima ushushe mti. Sasa sekta hii isipokuwa na usimamizi mzuri, tunaweza kuwa tunaiandaa Tanzania ambayo itakuwa ina uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Na kanuni ya mazingira inasema mazingira ndivyo yalivyo, na wala tusiende mbali sana kwenye ukataji wa mti. Unaishi kwenye eneo ambalo lina mtaro unaopita. Tumeambiwa kuanzia mwezi huu wa 9 inawezekana tukawa na mvua kubwa za El Nino. Sasa nenda kafanye mazoezi, chukua takataka kazibe kwenye mtaro wa maji. Ukiyaharibu mazingira na yeye yanafanya nini? Yanakuharibu. Maji yakija yakikuta njia imeziba kutokana na uchafuzi wa mazingira, yatatafuta njia, mwelekeo wake utakuwa ni kwenye makazi yako. Hiyo ndo kanuni ya mazingira: ni haribu ni kuharibu, nitunze ni kutunze. Hiyo ni kanuni fupi sana. Sasa wajibu mlionao ninyi, na waomba mtumie mafunzo haya ya leo kuisaidia serikali kupitia TFS juu ya namna ambavyo taifa letu la Tanzania litakuwa na utunzaji wa misitu na mazingira ulioendelevu, ili tuweze kuwa pia na maendeleo endelevu kwa kufanya biashara ya mazao ya misitu kwa mujibu wa sheria, ili tudhibiti uvunaji holela kule ambako mazao haya yanatoka. Leo hii mtapitishwa, kama unafanya mkaa, vibali vyake mnapataje? Uhakika wa kwamba umeupata mkaa unaotokana na uvunaji ulio halali utatambuaje? Kama unafanya biashara ya mbao, weka malengo, mafunzo ya leo yakupitishe. Utakapokuwa unafanya biashara ya mbao, ni namna gani unavyoweza kujiridhisha pasipo shaka kwamba mbao unazoziuza zinatokana na uvunaji ulio halali huko zilikotoka. The same applies kama unafanya biashara ya kuni, ujiridhishe pasipo shaka. Mafunzo haya yakupe mwanga. Una uwezo gani wa kutambua kwamba kuni hizi ninazoziuza zimetoka kutokana na uvunaji ulio halali kwa mujibu wa sheria, uliozingatia vigezo vya kutunza misitu yetu, kuyalinda mazingira yetu, lakini pia kuingiza mapato ya serikali yetu. Eneo hili mlipe kipaumbele, na ninaamini TFS mmejipanga vizuri kuwaelimisha namna bora ambavyo wafanyabiashara hawa wanavyoweza kutambua kwamba mzigo nilio nao umetokana na uvunaji ulio halali. Tusipolifanya hili, wadau hawa watailalamikia serikali. Mnaweza kwenda kufanya operation kule, kweli mkakuta mzigo alionao haujatokana na uvunaji ulio halali. Mwisho wa siku yeye ataingia kwenye hasara, na yeye alikwisha mlipa huyo mvunaji ambaye amevuna bila utaratibu. Tunaweza kujikuta tunamuumiza huyu badala ya kuhangaika na yule ambaye amevuna isivyo halali kule mizigo inakotoka. Sasa ili wafanyabiashara hawa wasiumie, na mimi natoa rai kwenu wafanyabiashara, fanyeni mambo mawili. Kwanza ni kuwa waadilifu kwa kueleza ukweli wapi mnapata mazao hayo kwenye maeneo yenu. Hii itawasaidia sasa TFS waendelee na mnyororo wa ufuatiliaji mpaka wamfikie yule mvunaji haramu anayeharibu mazingira, asiyetaka kuwa na uvunaji endelevu.
Lakini pia ambaye anapoteza mapato ya serikali. Hili litawezekana kwa nyie kuwa wa kweli. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasema baada ya mafunzo ya leo watakuwa wa kweli na watashirikiana na TFS kutoa taarifa za wapi wanapata mizigo hiyo, wapige kelele nyingi sana na makofi mengi sana kama kweli wanatuahidi watafanya. Safi kabisa. Hii ndio namna pekee ya kufanya ninyi msipate bugdha. Wakati mwingine inaumiza. Nimewahi kuwa na kesi ya mfanyabiashara mmoja, afanya biashara ya mazao ya misitu, mbao za mtipori, CBM ya kutosha, lakini inaonekana ule mzigo haujapatikana ilivyo halali. Mwisho wa siku amekutwa nao, ameingia kwenye matatizo makubwa sana. Lakini tukawa tunaulizana, mzigo huu mpaka unamfikia huyu mtu eneo A, huko ulikotoka chainsaw ilikuwa inaunguruma inasikika vu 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 vu, au siku hizi wanatumia vifaa gani katika uvunaji? Kwa nini hatua hazikuchukuliwa? Baada ya hapo umesafirisha huu mzigo kwa kutumia gari, umepita pointi nyingi, mwisho wa siku umemfikia huyu muuzaji. Badala ya kuhangaika na mvunaji peke yake, huyu muuzaji peke yake, muuzaji atusaidie kujua mzigo huu ulikotoka, ili tukahangaike na chanzo kwa nguvu kubwa sana na hatimaye kudhibiti mianya hii ambayo mwisho wa siku inawaumiza wafanyabiashara hawa ambao wengi wao unaweza kukuta ni wachuuzi na sio wafanyabiashara. Kwa lazima hili jambo tulipe nguvu kubwa sana. Unaweza kukuta kuna mwingine hapa anauza mkaa, lakini mtaji wake ni mdogo, hana uwezo wa kwenda kwa supplier mkubwa, anakwenda anachukua mkaa kwa supplier mdogo, anaweka hapo anauza. Anachukua mbao kwa supplier mkubwa, anaweka hapo anauza. Lakini anayeweza kuja kuumia anaweza kawa ni supplier mdogo akaacha supplier mkubwa. Ndio maana nimewaomba wafanyabiashara hawa wetu wa Ubungo wawe na uadilifu wa kuwaisaidia TFS kujua wapi mizigo inakotoka, ili TFS sasa ihangaike na mnyororo mzima mpaka tupate wale ambao wanatusababishia matatizo huko walikotoka.
Majina yangu naitwa Doto Ndumbikwa, mhifadhi misitu wilaya Kinondoni na Ubungo. Leo tupo hapa katika ukumbi unaoitwa Little Flower kwa ajili ya kutoa elimu kwa wadau wa mazao ya misitu wanaopatikana ndani ya wilaya ya Ubungo. Lengo la madhumuni kuwasaidia urahisi wa ufanyaji wa biashara zao ziwe sahihi kwa kufuata taratibu, kanuni, sheria na miongozo iliyowekwa na serikali. Kama tunavyojua, misitu ina umuhimu sana, ina umuhimu wa uhifadhi wa mazingira yetu na pia ina umuhimu wa kuingiza pato la serikali pindi inaposimamiwa vizuri, na inaposimamiwa vibaya, basi mazingira yanaharibika na serikali inakosa pato lake. Hivyo wafanyabiashara wengi kwa huku Dar es Salaam tunajua hatuna misitu iliyotengwa kwa ajili ya uvunaji, bali tunafanya biashara mazao ya misitu ambayo tunaletewa kutoka kwenye vyanzo vya mazao misitu kutoka mikoani. Hivyo wengi wetu wafanyabiashara mazao misitu huku mjini wanaamini mazao yakishaingia mjini basi hakuna tena haja kuwa na vibali, lakini kumbe kunahitaji vile vibali, ule mtu ambaye alivuna kwa utaratibu amkabidhi huyu mfanyabiashara vibali vile, na huyu pia afuate taratibu za biashara yake. Cha kwanza, ili ufanye biashara mazao misitu lazima uwe na usajili wa kwako, kama ni store, kama ni yadi, kama ni kijiwe cha kuni, kijiwe cha nini, lazima uwe na usajili ambao usajili huo unakatwa kwenye ofisi zetu za wilaya kwa kila mwaka wa serikali kuanzia Julai mosi mpaka Juni 30 una expire. Ukishakuwa na usajili, mazao unayoletewa, yule mtu anayekuletea mvunaji lazima akamilishe zile leseni, ushuru aliolipia na yeye usajili wake akukabidhi vile, kama amekupa mzigo wote akukabidhi dokumenti zote original na mkubaliane. Kama amekupa mzigo nusu, basi atoe kopi aone kwamba amekuachia kiasi fulani, kiasi kingine yani. Lakini lazima uonyeshe kwamba huu mzigo chanzo chake ni umepata wapi, kwa nani. Lakini kama unakuwa na mzigo ambao hauna chanzo, hatujui umetoa kwa nani, basi huo mzigo unakuwa sio halali. Badala yake unakuwa ni umiliki wa serikali na utaweza kuchukuliwa hatua kali.
Kwa jina naitwa Aisha Shauri Thabit, Mimi ni mfanyabiashara wa mkaa. Hii elimu ya TFS kwanza tunashukuru kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tulikuwa tunafanya vitu ambavyo hatuwezi kujua madhara yake au uharibifu wake. Sie kila muuzaji wa mkaa au mfanyabiashara wa mkaa basi yeye ni mhalifu, hapana. Tunawashukuru TFS kwa kutuletea elimu hii kwa namna moja ama nyingine. Tumetoka kule tulikokuwa, wametuleta walipokuwa wao wanapataka, na si pabaya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.